Siku ya leo. Mazungumzo ya amani ya kutatua mgogoro wa kisiasa nchini Burundi yameanza jijini Arusha kwa makundi mbalimbali kukutana chini ya uwenyekiti wa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa. Akifungua majadiliano hayo, Mzee Mkapa amesema ili kuleta amani nchini Burundi, kinachotakiwa ni Burundi kutatua mgogoro huo wenyewe kwa wenyewe. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ana taarifa kamili.
Wajumbe wa majadiliano kutafuta amani kwa nchi ya Burundi wakiwa wanakutana jijini Arusha tayari kwa kuanza kwa mazungumzo hayo, huku serikali ya Burundi ikiwa imewakilishwa na waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Burundi pamoja na waziri wa mambo ya ndani na nje, ambapo rais mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania Benjamin Mkapa ndiye mwenyekiti wa mazungumzo hayo, ambaye punde alifungua rasmi mazungumzo hayo. Rais mstaafu Benjamin Mkapa amesema ni vyema kutoa nafasi kwa washikadau kutoa maoni yao na njia za kufanya jambo ambalo litahusisha makundi mbalimbali ikiwemo vyama vya siasa nchini Burundi pamoja na asasi za kiraia.
That the role of the East African Secretariat is to support the facilitation process. I repeat, to support the
Kazi iliyopo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuwezesha kufanyika kwa mazungumzo haya ambayo pia imefurahishwa na jitihada za Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika pamoja na Jumuiya ya Kimataifa kuhakikisha kuwa mazungumzo haya ya Burundi yanafanyika vizuri.
Furthermore, I highly appreciate and put on record the support so far rendered and reaffirmed this morning by the Special Advisor of the UN Secretary General, the support of the African Union and the international community to ensure the smooth running of the inter-Burundi dialogue.
Rais mstaafu Benjamin Mkapa amesema ana imani kuwa jumuiya ya kimataifa pamoja na marafiki wataendelea kusaidia hatua za kurejesha nchi ya Burundi katika hali ya kawaida ili wananchi waweze kuendelea na shughuli za kuongeza uchumi kwa kuwa na amani. Katibu mkuu wa chama cha SNL William Mnyema Bambazi ameomba makundi yote yanayohusika na mgogoro huo yashirikishwe katika kutoa amani ya kudumu.
Maoni yetu ni kwamba kweli kila anayekuwa na jambo la kusema kuhusu mgogoro unayoendelea Burundi, tunamwomba amshirikishe.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Liberat Mfumukeko amesema lengo la mazungumzo hayo ni kuleta majadiliano ya pamoja ya kuleta amani na utulivu kwa wananchi wa Burundi.
The gathering here today is therefore intended to accompany the people of Burundi as they discuss the process to promote peace and stability in their country within the regional integration context.
Mazungumzo yetu ya leo yanalenga kuwasaidia watu wa Burundi kujadili amani na utulivu katika nchi yao, na wanatakiwa kutambua kuwa suluhisho la Burundi linatokana na Waburundi wenyewe.
Mazungumzo hayo yanakuja kufuatia mgogoro wa Burundi ulioibuka mwezi Aprili mwaka jana kutokana na hatua ya rais huyo kugombea nafasi hiyo kwa muhula wa tatu, jambo ambalo lilielezwa kuwa ni kinyume cha mkataba wa amani wa Arusha. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.